Maradhi huwezi ukakwepa miundombinu mizuri ya kuwepo vyoo. Swala hili umekuwa ni wimbo wa kila siku. Mimi niombe, lakini pia hata ujenzi unaojengwa, mkuu wa wilaya alishatoa ramani ambayo inaelekeza choo kinatakiwa kiweje, upana wake, urefu, kimo. Lakini watu wanajenga vyoo ambavyo mimi hata nikiweka mkono hivi unakuta umemaliza choo. Sasa ni kitu ambacho ni kitu cha ajabu. Waheshimiwa madiwani, mimi niombe, hebu katika mikutano yetu tujaribu kuhakikisha tunawaelekeza wale wanaojenga basi wajenge kwa vipimo. Ukipita njia hii, yani choo hata ukipiga na teke kinaweza kikaanguka kijengo kizima. Sasa unajiuliza hivi hivi ni vyoo ama tunafanya nini? Hebu tujaribu kwenda na wakati. Sisi tupo tunaweza tukahamasishana. Na kizuri tulisema tuanzie sisi. Kwa sababu pia elimu haingii akilini, wewe mwenyewe hujafanya kwako, alafu unakwenda kumhamasisha mtu. Si inakuwa ni kiini macho, hawezi kutuelewa. Lakini tukianza sisi, alafu tunapotoka kuwaeleza, inakuwa na mshiko.
Vyoo bora na kuvitumia, sio kujenga choo tu kinachoitwa choo cha mtendaji. Wakija kufanya inspection unaonyesha tu choo lakini hakitumiki. Tujenge vyoo bora na vitumike. Kwa hivyo wananchi wote kwenye kaya zetu wote wanapaswa kuwa na sisi ndio wasimamizi, basi tuwahimize.
Wanaitika, wanaendelea kujifunza, wanaendelea kujenga, ijapo sasa sio kwa kasi sana. Lakini baada ya maagizo haya sasa ya mkuu wa mkoa, katibu tawala na viongozi wengine tuliokuwa nao hapa, na sisi tumesisitiza kwamba kila mtu akahamasishe vyoo bora kwenye maeneo yake. Na mimi naenda sasa kuambia wananchi kwamba tujenge vyoo bora ili kutengeneza mazingira yawe safi.
Mwitikio ni mzuri, wamelipokea kwa furaha na wala hawana shida, wanaendelea kuhamasishana ya kuweka mazingira kuwa katika hali nzuri.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.